Oya, maswaiba wa makala simulizi, kama kawaida yetu bana, tumekuja hapa tuweze kuendelea na simulizi yetu hii pendwa kabisa, simulizi inayokwenda kwa jina la Mrembo Kamra. Hii ni sehemu yake ya 5. Bana, mimi labda nipitishe nani kidogo hapo. Aise, kama unaikubali hii simulizi, hebu aise toa comment yako hapo chini, alafu onyesha mkono tu kama unatupungia hivi, ili tuweze kujua kabisa kwamba tuko pamoja kila wakati. Tupungie tu mkono hapo katika emoji, katika alama yetu hapo ya comment, ili tuweze kujua kwamba tuko pamoja na unafuatilia simulizi hii. Vinginevyo bana, basi tuambie kabisa kwamba hapo tusiendelee nayo, tuweze kuachana nayo. Aise, karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu hii. Katika sehemu ya 4, msikilizaji, unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Kamra alikuwa amepata bahati moja nzuri sana katika kampuni yao ile ambayo waliokuwa wanafanya kazi kwa wakati ule, Mapande Lobiki Company. Walikuwa wamepata kazi ya kwamba wao wanaweza kuingia sasa katika tenda ile ambayo ilikuwa inahusisha kampuni zingine kubwa, ikiwepo kampuni ya Tampamo Company Limited ambayo ni kampuni inayomilikiwa na familia ya Ibra Squalers, ambayo huyu Ibrahim Squalers ndiyo baba mzazi wa mwanadada Kamra pamoja na mwanadada Lambda. Sasa tuliona kwamba kampuni hii ya Mapande ilikuwa ni kampuni ambayo ni ndogo. Ni kama walikuwa hawaamini kabisa kwamba wanaweza wakaingia katika competition kupambana na makampuni mengine makubwa, lakini kwa kupitia nguvu ya Vinod basi ilionyesha kabisa kwamba walipata ile chance. Sasa bana, mimi nisiongee mambo mengi sana, lakini tuliishia sasa mazingira hayo, tukaona kwamba kulikuwa sasa na kikao ambacho kilikuwa ni kati ya mkurugenzi wa kampuni ya Mapande Lobiki Company ambaye ni Julius pamoja na watu wake wa karibu. Mmoja wa watu tuliowaona pale alikuwa ni Ali Kuya, Tison Kamra na wengine wachache sana wasiozidi wawili, ambapo kilikuwa ni kikao cha kupanga namna ya kuiendea sasa ile tenda ili waweze kutafuta wawakilishi kutoka kampuni yao ya Mapande ili iende sasa kuwakilisha katika kikao kile kitakachoamua ni nani apewe tenda ile ya serikali. Bana we, mi bana nisipite huko sana. Wewe unajua ni nini kinaendelea huko. Kama uliona vipi, basi rudi ukaangalie vizuri. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuendelea katika sehemu hii ya 5. Karibu sana, twende pamoja. Na kama wewe ni mgeni bana katika channel yetu hii, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili kusudi uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Karibu, mimi ni BHB wa Makala Simulizi. Kwanza kabisa tuweze kukushukuru sana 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 kwa namna ya kipekee sana mfanyakazi mwenzetu na dada yetu ambaye umeongezea thamani kampuni yetu kwa sehemu kubwa sana, Kamra Ibrahimu Squala, tunakushukuru kwa namna ya kipekee sana. Tunafahamu vizuri kwamba ni nguvu yako ndiyo ambayo iliyotumika, iliyosaidia sisi kuhusishwa katika tenda hii ambayo kiukweli ni tenda kubwa sana na kampuni yetu isingeweza kufanya kazi hiyo kabisa. Kwa hivyo tuweze kukushukuru sana. Maneno hayo aliyaongea mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mapande Lobiki aliyekuwa akimsifia sana mwanadada Kamra. Maneno yale yalimfanya mwanadada Kamra kujisikia vizuri sana na kujiona kama mtu anayethaminiwa ndani ya kampuni hii. Ni dhahiri kabisa mwanadada Kamra aliuona mwanga mkubwa sana wa maisha yake kwamba yanakwenda kuwa maisha mazuri tena na kurudi kuwa mtu mkubwa hapo mbeleni. Na sasa kilichotukutanisha hapa ni kuhusu swala zima la kuhakikisha kwamba tunaweza kujipambanua vizuri na kujiweka vizuri ili tuweze kwenda kwenye tenda hii tukiwa na watu imara, watu thabiti ambao wanaweza kusimamia huu mradi vizuri, ili kusudi tutakapopeleka mawazo yetu pale, tutakapopeleka sera zetu za ushindani katika taasisi hii ya tenda za serikali, Tutakapofika pale tarehe ile, ili tuwe tuko vizuri, tuwe competent vizuri kweli kweli, ili kusudi tukaweze kupata hii tenda. Lakini hata hivyo niseme tu kwamba hata kama hatutapata hii tenda, lakini tayari kampuni yetu tutakuwa tumeitangaza pakubwa sana. Kwa hiyo turudi tena kukushukuru sana mwanadada Kamra Ibrahim Skwala, kwa sababu hata kama hii tenda hatutaipata, lazima tutakuwa tumetangaza kampuni yetu kwa ukubwa sana. Kwa hivyo tunaweza tukapata mafanikio makubwa sana, na ni lazima itakuwa hivyo. Lakini sasa hatupaswi kwenda kushiriki tukiwa tumekubali kwamba tayari tumeshindwa. Lazima tuende kushiriki tukiwa tumejipanga vizuri, tumeandaa watu vizuri wanaokwenda kuonyesha ubora wa kampuni yetu, ili kusudi hata kama hatutashinda, lakini tuwe tumejitangaza kwa uzuri mkubwa zaidi. Lakini pia nani ajuae, lolote linaweza likatokea, tukaweza tukashinda pia hii tenda na sisi tukaipewa, ambayo italeta mafanikio makubwa sana zaidi ya mara 80 ya matarajio ambayo tuliokuwa tunategemea kwa kipindi kifupi hiki. Maneno ya mkurugenzi Julius yalizidi kuleta motisha sana katika moyo wa mwanadada Kamra, huku akijua kabisa kwamba kumbe mambo ambayo aliyoyafanya yalikuwa na faida kubwa sana. Yumkini alikuwa akifahamu haya mambo, lakini kwa sifa ambazo zilizotolewa pale alijiona kama bonge la star, bonge la mtu muhimu sana katika kampuni hii ambayo ameanza kuifanyia kazi siku si nyingi sana, Mapande Lobiki Company. Na sasa nimkaribishe mwenyekiti kiongozi wa mradi huu, ndugu yetu Mtopa Dismas, ili aweze kuzungumza namna ya kuendea mradi wetu huu ambao kwa kweli ni mradi mkubwa sana wa kwanza kabisa katika kampuni yetu hii. Aliongea maneno hayo Julius, mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya Mapande Lobiki. Kwanza kabisa ndugu zangu, niseme tu kwamba kutokana na kampuni ambazo zilizopo tunazokwenda kushindana nazo katika kuipata tenda hii, sidhani kama tunaweza kukompiti na kushinda. Lakini kama ambavyo alivyokwisha kuongea kiongozi, mkurugenzi Bwana Julius, ukweli ni kwamba hata kama tusiposhinda, lakini tutakuwa tumefanikiwa pakubwa sana. Sasa nimesema hivi kutokana na kwamba kampuni ya Tampamo ni kampuni ambayo imeshafanya mambo mengi sana hapa nchini. Hizi tenda ina uzoefu nazo kubwa sana. Ina mambo mengine makubwa sana. Kuna kampuni nyingine ya Aimadri nayo ipo pale ndani. Aimadri mnajua kabisa kwamba ni kampuni ambayo iliyofanya kazi sana katika kuingiza vilipuzi nchini na usambazwaji wa vilipuzi hapa nchini. Imefanya vizuri sana, mnakumbuka kazi yake tokea mwaka 98. Sasa nafikiri tuwapange watu wetu vizuri watakao kwenda kutuwakilisha ili vyovyote itakavyotokea, lakini tuhakikishe kwamba tunanufaika kwa kampuni yetu kutangazwa kuingia katika kinyang'anyiro cha tenda hii. Nirudishe maiki kwako kiongozi. Alizungumza Bwana Mtopa Dismas aliyekuwa akizungumza kuhusu namna ambavyo wanapaswa wafike na kuendea mradi huu. Basi baada ya kuzungumza kiongozi, mwenyekiti kiongozi wa mradi wetu Bwana Mtopa Dismas, ni wakati sasa wa kueleza kwamba ndugu Ali Kuya pamoja na Kamra Ibrahim Skwala, nyinyi ndio ambao mtakao kuwa pamoja, mtafanya kazi kwa pamoja ili kusudi muweze kuhakikisha kwamba mnakwenda na kutuwakilisha vizuri katika kikao kikuu kitakachoamua ni nani akabidhiwe tenda hii ya serikali.
Ali Kuya pamoja na Kamra Ibrahim Skwala, nyinyi ndio ambao mtakaotuwakilisha. Tunaamini mkifanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, ni lazima kampuni yetu hii itakwenda mbali. Sina shaka na nyinyi watu wawili. Tunaamini mtakapofika kwenye ofisi ya tenda za manunuzi ya taifa, mtatufanyia vizuri zaidi. Alizungumza mkurugenzi Bwana Julius. Baada ya maneno yale, mwanadada Kamra hakupendezwa kabisa na kuambiwa aweze kufanya kazi pamoja na Ali Kuya. Kwa jinsi ambavyo alivyokaa naye pale ofisini kwa muda mchache, mwanadada Kamra alimuona kabisa Ali Kuya ni mwanaume ambaye ana tabia fulani zisizopendeza kabisa. Ni mwanaume ambaye anapenda kuonekana yeye ndiye bora zaidi kila wakati. Mwanaume ambaye anaonyesha kuwa na wivu, na hata pale anapomuona mtu mwingine mwenye uwezo zaidi, bado alikuwa anajing'ang'anizia kwamba aonekane kwamba yeye ndio anaweza zaidi kuliko mtu yule anayeweza. Katika hali hiyo, mwanadada Kamra alianza kutoa maoni yake. Nafikiri kiongozi, kwa maoni yangu nisingetamani sana kama tutaenda kutengeneza mikakati tukiwa pamoja. Ninatamani sana kama mngetupa uhuru kwamba kila mmoja aweze kutengeneza mikakati yake, alafu mwisho wa siku kampuni yetu hii tuweze kukaa tena kwa pamoja na kushindanisha sasa mikakati ya huyu na mikakati ya huyu, ambayo tutakapoishindanisha itakuja kuonekana ni ipi mikakati ambayo itakuwa ni mizuri zaidi, ili kusudi tuhakikishe kwamba tunapoenda siku ya kikao kikuu cha tenda serikalini tuwe tunapata kitu kilicho bora zaidi. Maneno yale ya mwanadada Kamra yalimfanya sasa mkurugenzi Julius pamoja na mwenyekiti kiongozi wa mradi Bwana Mtopa Dismas kukaa kwa utulivu sana wakimsikiliza, ili wakitafakari kwamba je, hilo wazo linaweza kuwa zuri. Wakati wanaendelea kufikiri, Ali Kuya alinyosha mkono na kuanza kuongea. Nafikiri ndugu viongozi, labda niongee tu sawa kwamba mlikuwa mmetoa wazo zuri kwamba tukae pamoja tufanye kazi kwa pamoja. Lakini hapo hapo mwanadada Kamra tayari anaanza kuleta habari za kwamba tufanye kazi tofauti. Nafikiri sisi ni kampuni, ni vizuri tufanye kazi kwa pamoja. Kitu ninachokiona kikubwa sana kwa mwanadada Kamra ni kwamba anajiona kwamba yuko vizuri zaidi na anaamini kwamba kazi yake itakuwa bora zaidi. Ndio maana anataka tuwe tofauti, hapendi ushirikiano kabisa. Samahani jamani ndugu zangu. Nafikiri ndugu yangu Ali amenielewa vibaya. Kaka yangu Ali Kuya, nilikuwa sina maana hiyo. Lakini mimi huwa ni mtu ambaye ninayeamini katika ushindani. Naamini kwamba wewe ukiwa unafanya kazi, ukijua kuna kazi nyingine na mimi nafanya, tayari utajitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, na mimi nikifanya kazi wakati najua kwamba wewe kuna kazi unafanya, na mimi nitafanya kazi kwa ubunifu zaidi. Na katika mazingira hayo tunaweza tukapata kilicho bora zaidi, kwa sababu nia na madhumuni yetu wote kwa pamoja ni kampuni kwanza. Si ndivyo ndugu zanguni? Watu waliitikia pale wakisema ndio. Basi kama jambo ni kampuni kwanza, sisi baadaye, ni vyema tufanye kazi tofauti tofauti kwanza, ili tushirikishe akili zetu vizuri, alafu mwisho wa siku tukae kama kampuni tupitishe mikakati maalumu ambayo itaonekana ni bora zaidi, ili hii mikakati twende sasa tukaishindanishe na mikakati mingine ya makampuni mengine, na hatimaye tukishinda sisi, imeshinda kampuni na sio mtu mmoja. Kwa sababu ndugu zangu, hata kama ikienda mikakati iliyotengenezwa na ndugu yangu Ali Kuya au ikipelekwa mikakati iliyoundwa na Kamra mimi, bado Tukipeleka kule hatutapeleka wazo la mtu mmoja, tutaenda kama kampuni. Nafikiri viongozi ningetamani mnielewe katika hilo. Kwa hiyo naomba mturuhusu tuweze kufanya kazi tofauti, alafu kabla ya kwenda kuiwakilisha kampuni yetu kule serikalini, basi tukae kikao, alafu tuangalie ni zipi zitakuwa bora zaidi. Baada ya hapo ndipo sasa tuende kuelekea sasa kwenye ofisi za tenda za taifa ili kuweza kuiwakilisha kampuni yetu. Mimi nafikiri viongozi, huyu sister anajiona binafsi, anajiona anaweza sana. Anajiona anaweza sana. Ndio. Hapana kaka, sina maana hiyo. Hata hivyo mimi najiamini zaidi yako. Naamini. Nimebahatika pia kuwa vizuri zaidi. Nimefanya miradi mingi hapa nchini. Nimefanikiwa sana kufanya kazi na kampuni zetu nyingi tu na zimefanya vizuri. Kampuni kama Gandu, mnajua wote mnaijua, imefanya kazi vizuri. Nimefanya na kampuni nyingine nyingi tu ambazo mnazijua, Zopi, Gandu, Sagrin, zote ni kampuni ambazo ziko chini ya kampuni yetu kubwa ya kifamilia ambayo sipo tena, Tampamo. Na zote hizi nimezifanya, zimekaa vizuri kwa mikakati yangu. Nafikiri ni pamoja na ujuzi mzuri nilioupata kutoka chuo kikuu cha Aden University in German. Kwa hivyo hivyo vitu vyote nafikiri ndivyo vilivyonifanya niwe vizuri na kufanya hizi kampuni zifanye vizuri. Ndio maana naamini sana katika kupambanisha hoja. Kaka yangu usinifikiri vibaya. Nisikufikiri vibaya wapi? Sasa kwamba wewe kwenda kusoma huko Aden, sijui nini nini huko ndio unajiona huko vizuri zaidi. Tunataka tuone vitu ambavyo mtu amefanya. Unatuambia ulifanya kazi, masuala ya familia yenu huko sisi tunaelewaje kwamba wewe ndio ulifanya? Kampuni hiyo unayoitaja huko si Tampamo ni kampuni ambayo ina watu wengi humo ndani. Sasa unapotuambia wewe unataka utumie jina la kampuni ya huko nyumbani kutuonyesha kwamba eti unafanya vizuri, kama unafanya vizuri unajiamini huko poa, kwa nini usingebaki kwenye kampuni zenu? Hebu uache ubinafsi bwana. Walianza kurushiana maneno pale. Ni dhahiri kwamba hata viongozi akiwepo Bwana Julius mkurugenzi mkuu pamoja na mwenyekiti kiongozi wa mradi huu Mtopa Dismas alielewa kabisa watu hawa mpaka kufikia hapa hawawezi kufanya kazi kwa pamoja kwa sababu tayari kuna hali ya mvutano. Mwisho kabisa, kwa ushauri walioshauriana Mtopa Dismas pamoja na Julius mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mapande Lobiki, walipitisha uamuzi. Hatimaye mkurugenzi mkuu akaanza kuongea. Naomba tusikilizane kidogo. Ninafikiri wazo la kuleta ushindani ndani ya kampuni yetu ni wazo zuri zaidi. Nafikiri Ali Kuya ukafanye kazi binafsi, upange mikakati yako. Kamra Ibrahim Squalers, na wewe ukae upange mikakati yako, uiandike vizuri, mtuletee hapa tuweze kuichanganua yote na hatimaye tuipeleke. Tutaangalia kilicho bora zaidi, alafu tutawatuma sasa kwenda kutuwakilisha kule. Wakati wa presentation, muda wa uwasilishaji, mtakuwa mnapeana moyo wote, mnasaidiana. Lakini kwa sasa nendeni mkashughulishe akili tofauti tofauti. Maneno ya mkurugenzi mkuu Bwana Julius yalikuwa yamemaliza kabisa kikao kile cha kwamba kila mmoja aweze kufanya kazi yake. Ni dhahiri kabisa Ali Kuya alikasirishwa sana na maamuzi yale. Ali Kuya alikuwa ni mtu ambaye si mtu mwenye uwezo wa kuwa na mikakati mizuri sana. Na hata hivyo ndio maana japokuwa alikuwa kwenye kampuni ya Mapande Lobiki muda mrefu, lakini bado haikufanya vizuri sana. Na sasa mara nyingi alikuwa akipenda sana kuibiaibia mambo ambayo aliyokuwa anafanya mwanadada Kamra. Kwa hivyo alitamani wawe pamoja ili hatimaye watakapopata mikakati ambayo itakayokuwa ni mizuri, ajitape kwamba yeye ndiye aliyeipanga zaidi na Kamra alikuwa anapita tu kama uzoefu. Kitendo hicho kilimfanya sasa mwanadada Kamra na yeye kumstukia Ali Kuya mapema sana na kusema kwamba anataka afanye mwenyewe, na ili Ali Kuya na yeye afanye mwenyewe kusudi aonekane kilaza ni yupi na mtu ambaye ni genius ni yupi. Kitendo kile kusema kweli kilikuwa kimemweka Ali Kuya katika mazingira magumu. Hapo sasa walitawanyika ili kila mmoja akafanye kazi.
Kiukweli naamini sana mimi nitashinda bwana. Naomba tu baby unitie moyo. Naamini nitashinda. Sasa kama unaamini kwamba utashinda, kwa nini unasubiri mpaka nikutie moyo? No, si unajua tena nikipata mibaraka kutoka nyumbani, kama nikipata mibaraka kutoka kwako, naamini nitafanya vizuri zaidi. Sidhani kama ni mpaka mibaraka, kama una ubora unaweza ukashinda tu hata kama nisipokubariki. Mimi naamini nitafanya kazi nzuri na nimeangalia kampuni nyingi ambazo ziko kwenye hii tenda. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa bora zaidi yangu. Hapo ndo huwa unakoseaga sana. Yaani Kamra, tatizo lako ndio hilo kubwa. Unajiamini kupita kiasi. Yaani unajiamini sana. Huwezi jua kampuni hizo unazozungumza ni kampuni kubwa sana. Kampuni ambazo zina uzoefu. Sasa unaweza ukajiona bora lakini ukakuta kuna watu bora zaidi yako. Si rahisi sana sidhani kama uko sahihi kujifanyisha hivi, kujiona kwamba uko kamili kila kitu. Overconfidence ni hatari sana. No, sikia mume wangu Vinod. Hebu angalia. Angalia hapa. Mwanadada Kamra baada ya kuandaa mikakati yake mingi sana ambayo aliyokuwa ameiweka katika mifumo ya kodi, yani mifumo ya sirisiri sana, alifungua kompyuta yake na kuanza kumuonyesha kijana Vinod jinsi ambavyo alivyokuwa ameipanga mikakati yake vizuri. Unaona hapa? Hii hapa unaona kama banio hili. Tunasema ni Y-form. Unaona hii? Hii Y-form. Hii ni mbinu ambayo nimeibuni mimi mwenyewe. Hii mbinu huwa niliwahi kuitumia. Unapoona hii Y-form, hii ni demonstration, ni njia ya kudemonstrate kitu hapa. Hii sehemu ambapo huu upande wa kushoto na huu wa kulia unakuja kukutana ili kushusha mmoja chini kuunda Y. Ni mbinu ambayo inayoonyesha sehemu ya siri ambayo inayoweza kufanya kampuni. Kama unavyofahamu kwamba njia nzuri ya uwekezaji ni siri, lazima uwe na siri. Hii sehemu inaonyesha usiri. Na hapa ndani kwenye usiri kuna vitu ambavyo vimo humu, ndo hivi nimeanza kuvielezea huku chini. Alafu kwa nini inakuwa mfumo wa Y? Hii inaonyesha kwamba hapa mikakati hii ya kwanza hapa ni nguzo, na unavyoona inavyochana hivi kwenda kwenye Y ya upande kushoto kulia na Y ya upande kulia, kushoto na kulia, ni namna mikakati hii inavyoweza kufanya utanuzi kutoka sehemu moja ya kampuni kwenda kwenye kampuni zingine. Usiri, namna ya kuingia katika kampuni nyingine na kufanya sasa makusudi makubwa sana ya kufanikisha kwamba kampuni iweze kusonga mbele. Namna ya kuwasilisha na kufanikisha jambo hili. Angalia hapa chini. Kuna hii ambapo unaona hapa tumechora kama nimechora hapa hivi hapa kama kitanda mtu amelala. Hii inaitwa myelin chylisis. Myelin chylisis inaonyesha mfumo mzima. Kijana Vinod alikuwa anaangalia jinsi ambavyo mwanadada Kamra alivyokuwa anaonyesha mikakati yake aliyokuwa ameichora vizuri sana kwa njia za herufi na alama nyingine nyingi sana, ikiwa ni mikakati ambayo kwa jinsi alivyokuwa anaielezea mwanadada Kamra, kiukweli ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni mikakati iliyo mizuri sana. Lakini kwa upande wa Vinod swali lake kubwa ni je, inaweza ikawa mizuri sana ukilinganisha na mikakati mingine ya kampuni zingine? Hilo ndilo swala ambalo lililokuwa liko kichwani mwa Vinod, kitendo kilichomfanya amwambie okay, najaribu kukuelewa. Nimefanya vizuri eh? Sijui sasa hapo kwenye usawa wa wengine, na mimi ninachokitaka ni kwamba uende upambane ukaonyeshe huo uzuri katika ofisi hiyo ya tenda muda wa kikao utakapofika, na nafikiri siku hazijabaki nyingi. Ya, kumebaki kama wiki moja tu hivi. Okay. Ya, ni wiki moja. Yes. Tarehe ngapi kwani? Ni tarehe 22, 23.
Okay, basi bado kama siku 10 hivi. Ya, ndio maana nikasema ni kama wiki moja hivi. Ya, unapaswa uende ukajitahidi ufanikishe jambo. Vyovyote itakavyokuwa nafikiri itakuletea faida. Ndiyo, mimi naamini naenda kushinda. Okay. Tutaona jinsi itakavyokuwa. Ukishinda itapendeza sana. Mwanadada Kamra aliondoka pale huku kijana Vinodi akimtazama kwa nyuma na maswali mengi akijiuliza. Huyu sister vipi? Mwanamke mdogo sana lakini mbona kama ana mikakati mizito sana. Hii akili kubwa sana hii. Sijajua kwa nini hata hivyo chuo cha Aden University kilimruhusu baada ya kuhitimu kule, na alikuwa anaonyesha kwamba amefanya vizuri sana, lakini sijui kwa nini walimruhusu kurudi nchini Tanzania. Ni mara ya kwanza kabisa vyuo vikuu vikubwa duniani kuruhusu mtu wao aliyefanya vizuri sana, best student, alafu wakamruhusu akarudi kwenye nchi zake, hasa nchi zetu hizi za Afrika. Kiukweli Kamra ana akili. Sasa sijajua huku anapoenda kupambana na wenzake. Alikuwa akijisemea kijana Vinodi. Kiukweli alikuwa amekubali mikakati mizito sana ambayo iliyokuwa imeandikwa na mwanadada Kamra, huku akichorewa vizuri sana kwenye njia ya kompyuta na kuona kabisa kwamba ilikuwa imesheheni ubunifu na umaridadi mkubwa sana katika kuiandaa. Ila vyovyote vile itakavyokuwa, lakini Vinodi siwezi nikamsahau. Hata kama ndoa yetu ni ya mkataba, lakini nitakuja kumkumbuka siku zote za maisha yangu, kwa sababu hebu fikiri jamani, yuba mdogo wake na Jackson yuko vizuri, atakuwa na maconnection makubwa sana. Hebu fikiri simu yake tu ilifanikiwa kufanya sisi tuweze kampuni yetu iweze kuingia katika tenda kubwa ya taifa, ile hali kampuni yetu ilikuwa haina vigezo. Sitamsahau kwa kweli. Mwanadada Kamra aliendelea kuwaza wakati akiwa anaondoka pale mahali ambapo alipokuwa amekaa pamoja na kijana Vinodi. Siku zilisogea na hatimaye ilifika siku ya kikao kikuu ambacho kilichokuwa kinafanyika katika ofisi za tenda pamoja na manunuzi ya serikali. Hapo sasa mwanadada Kamra alikuwa amefika na gari yake kali kabisa. Alikuwa yuko pamoja na kijana Ali Kuya, wote wakiwa wanaiwakilisha kampuni ya Mapande Lobiki Company Limited. Na hapo sasa wakiwa wanasubiri muda wa kikao uweze kufika ili waende kutoa nondo ambazo wanazoziamini kabisa zitakazowasaidia wao kuweza kufanikisha wao kupewa ile tenda. Msikilizaji, wakati wakiwa wako sehemu ya kupumzika kabla ya kuingia kwenye ukumbi maalumu wa kikao kile cha mwisho kabisa kinachoamua ni nani apewe ile tenda, waliona gari ambayo iliyokuwa inakuja ilikuwa ni gari ya kifahari kabisa. Kidogo ile gari ilifika pale katika ofisi zile na sasa ikapaki katika maeneo ya maegesho. Kidogo alishuka mwanadada mmoja mrembo kweli kweli. Aliposhuka aliambatana na watu wengine ambao waliokuwa wako pamoja. Mwanadada huyu bwana alikuwa si mwingine, alikuwa ni Lambda, dada yake na Kamra. Eh? Lambda, ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Niambie mdogo wangu Kamra. Salama. Inamaanisha kwamba umewaleta watu ambao watakao kuwa wanaiwakilisha kampuni ya Tampamo? Ndio umewaleta hapa? Kamra, kitu sichokielewa ni kwamba sio kwamba nimewaleta, lakini wamenisindikiza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wewe ndo umekuja kuiwakilisha kampuni ya Tampamo, ndo umekuja kuiwakilisha hapa, na wewe ndiwe ambaye utakayetoa mikakati. Yeah, ni mimi. Na hao wengine ni watu ambao wameambatana na mimi.
Maneno yale aliyoyazungumza mwanadada Lambda yalimfanya mwanadada Kamra azidi kujiamini zaidi kwamba anakwenda kushinda tenda ile, kwa sababu ikiwa kampuni inayoogopwa zaidi ni Tampamo, na Tampamo mtu ambaye anayekuja kuiwakilisha pale ni dada yake huyu Lambda. Aisee, kiukweli Kamra aliamini kabisa kwamba hapa hakuna kitu, hapa ninashinda moja kwa moja, kwa sababu dada yangu huyu mimi ninamfahamu. Ninamfahamu, hakuna kitu kichwani huyu, hana uzoefu, ninakwenda kumshinda. Mwanadada Kamra alizidi kujiamini. Sawa. Wakati anaendelea kuongea, kijana mmoja ambaye aliyekuwa ameambatana na mwanadada Lambda alianza kuongea. Hey, Kamra, hivi una matatizo gani lakini? Yaani umeshindwa kufanya kazi katika kampuni yenu. Tunafanya kazi watu wengine, kampuni ambayo ni kubwa. Umefukuzwa kwa sababu ya uzembe mkubwa kazini. Umefukuzwa na baba yako na mama yako kwenye kampuni. Hivi ni nani ambaye anaweza kuja kukuamini wewe? Hivi ujiongezi tu. Kama baba yako na mama yako walishindwa kukuamini wewe na wakakufukuza. Wamekufukuza kwenye kampuni na amepewa dada yako. Bado unakuja kuna hivi ni kampuni gani unayowakilisha? Moses, nimekuja kuwakilisha kampuni ya Mapande Lobiki. Na sidhani kama unavyofikiri kwamba mimi nilikataliwa kwa sababu ya uzembe, sidhani kama uko sahihi. Na ninajua vizuri kwamba unaelewa kinachoendelea, lakini sijali. Kidogo mwanakaka mwingine naye alikuwa ameambatana na mwanadada huyu Lambda alianza kuongea. Ajua wapi bwana? Yaani wewe umekuja tu huku, yaani umekuja si yaani basi tu kuna watu bado ni wajinga kwako wanaendelea kukuamini. Lakini watakapokufahamu watakuja kukutupa mbali sana. Wewe ngoja utaona utakavyoaibika. Wakati anaongea vile, Kamra alijifanya kama anampuuza, lakini Lambda alianza kuongea tena. Sitoshangaa kwa sababu ni kawaida sana kwamba kwenye masuala haya ya competition lazima muwe wengi. Na ndio maana hata majina yakitajwa kunatajwa majina fulani alafu tunasema na kadhalika. Hawa hapa hawa ndo wale ambao sitoshangaa sana kwamba Kamra mdogo wangu ndo ile na kadhalika katika kampuni zilizotajwa. Maneno yale aliyoyaongea mwanadada Lambda yalionyesha ni dharau kubwa sana kwa mwanadada Kamra. Mwanadada Kamra hakusita kunyanyua mdomo wake na kumwongelesha dada yake kwa mara nyingine. Lambda, kuna vitu vingi ambavyo huvijui na nashangaa sana, nashangaa mno ikiwa kampuni ya Tampamo imekupa wewe kwamba wewe ndio uje kuiwakilisha. Naamini kwamba laana yangu inaanza kuipiga familia yangu. Baba yangu na mama yangu wameamua kuua kampuni ya familia kwa mikono yao wenyewe. Na kwa bahati mbaya sina uwezo wa kuwasaidia tena. Ikiwa wewe ndiwe ambaye unayeaminiwa kwamba uiwakilishe kampuni ya Tampamo hapa, kwa kifupi niseme tu kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa vizuri. Na huu ni mwanzo mkubwa sana wa kampuni ya Tampamo kupotea kabisa katika ulimwengu wa hii nchi. Oya wewe Kamra, hebu acha kuropoka ropoka ujinga hapa. Hivi wewe unavyoangalia hapa nchini kuna kampuni ambayo inaweza kushindana na Tampamo katika masuala ya tenda za serikali? Wewe unaweza ukahisi. Sasa ngoja tuingie ndani, alafu utashangaa na macho yako. Unajikuta, yani unajiona, unajikuta mbunifu, unajikuta mwana mikakati. Ungekuwa mwana mikakati si ungebaki kwenye kampuni? Sasa angalia sasa hivi wanafanya kazi watu wengine, unashindwa kuja kumsaidia dada yako, unakuja umeenda huko si umedanganya danganya kampuni gani, si Mapande Lobikokoko kitu gani? Sasa kampuni gani hicho ambacho unaweza ukaja kukishindanisha na kampuni yenu Tampamo? Afu unakuja hapa unaongea ongea. Afu yani wewe sister wewe, yani mimi natamani hadi kulambe makofi. Unajua mimi mademu kama nyinyi ambao mnakuwa mnaga akili yani. Yeah. Yaani wewe unakera yani. Yaani mimi hadi kuna muda naona aibu kuonekana kwamba mimi nafanya kazi kwenye kampuni yenu, alafu wewe mwenyewe ni mjinga mjinga hivi. Nyinyi nafikiri mwacheni tu mdogo wangu Kamra. Ni akili yake ndivyo ilivyolingana hivyo.
Hakuna tatizo, achaneni na yeye huyu, tutamuonyesha huko ndani tutakapoingia. Maneno yale ni kama yalionekana kumshambulia sana mwanadada Kamra. Kamra alikasirika sana, akawatazama wote na kuanza kuwauliza, hivi nyinyi, yaani wote hapo mnakuwa kama mabundi mnanipigia kelele tu, au ni makunguru wa porini? Mnaongeaongea tu. Sawa, mimi nipo, ngoja tuendelee na kazi. Mnaongea kama hamna akili timamu bwana. Ni dhahiri mwanadada Kamra alikuwa amekasirika na kwanza sasa kuwatolea maneno magumu magumu. Muda ulisonga na hatimaye muda wa kikao kikuu ambacho kilikuwa kinaamua ni nani apewe tenda baada ya kupambanisha hoja zao, ambazo hoja zilikuwa si kitu kingine, ni mipango mikakati inayoonyesha ni namna gani watakavyokuwa wanatekeleza tenda ile na kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinavyohusiana na maabara ndani ya nchi katika mashule na mahospitali yote ya serikali basi vinasambaa kwa uzuri mkubwa bila kukwama mahali popote. Ndani ya ukumbi ambao uliokuwa unafanyikia kikao hicho, mkuu wa ofisi ya tenda za manunuzi ya serikali Bwana Silayo Mazo alifungua kikao kile, na sasa rasmi kampuni mbalimbali ziliwaleta watu wake ili kusudi waweze kufanya kuwasilisha mambo yao muhimu kabisa, mambo ambayo waliokuwa wameandaa huko kwenye kampuni zao. Kampuni mbalimbali zilipeleka mikakati yake na kuiwasilisha pale ili iweze kupambanishwa na hatimaye apatikane mtu mmoja tu, kampuni moja ambayo sasa hiyo ndiyo ingefanya kazi ya kusambaza vifaa vyote vya maabara katika shule na hospitali zote nchini. Baada ya kampuni mbalimbali kuwasilisha mada zake na mikakati yake mbele ya kikao kile, wakiwa wanafanya demonstration za aina mbalimbali, basi zilikuwa zimebaki kampuni mbili peke yake ili ziweze kufanya mambo yake muhimu kabisa ili kuwasilisha mikakati yake ambayo itafanya sasa kuwekwa pale ili kuweza kupambanishwa na mikakati mingine iliyotangulia na hatimaye apatikane mpewa tenda mmoja peke yake. Muda uliwasili, kampuni hizo mbili zilikuwa zimebaki ni kampuni ya Mapande Lobiki pamoja na kampuni hii ya Tampamo inayomilikiwa na Ibrahimu Squalers, ambayo kampuni hii ilikuwa inawakilishwa kwa siku hiyo na mwanadada Lambda. Wakati huo kampuni ya Mapande ikiwa inawakilishwa na mwanadada Kamra, ndugu wa damu moja. Pamoja na mwanadada Kamra alikuwepo Ali Kuya ambaye na yeye alipewa kazi ya kuambatana kwa pamoja na mwanadada Kamra kwa ajili ya kuiwakilisha kampuni ya Mapande Lobiki. Viongozi waliweka ratiba pale, na mtu sasa ambaye aliyekuwa anafuata ni mwanadada Kamra, ndiye ambaye aliyekuwa anapaswa kufika kuwasilisha sasa mikakati yao walionayo ambayo itapaswa ikaguliwe na kuchunguzwa vizuri ili kusudi iweze kupambanishwa na mikakati mingine ya kampuni zingine ili hatimaye ipatikane kampuni moja ambayo itapewa tenda. Mwanadada Kamra kwa njonjo kabisa, madaha na kujiamini, alipita pale mbele na kufungua kompyuta yake, na huku sasa akianza kufungua projekta, kila kitu akianza kukionyesha kwa njia ya projekta katika njia ya slide pale ubaoni. Watu wote walikuwa wako macho wakiwa wanatazama kwa umakini mkubwa sana mwendelezo wa kitu gani ambacho mwanadada Kamra alikuwa anakiwasilisha. Kampuni nyingi zilikuwa zinamdharau sana mwanadada Kamra kutokana na jinsi kwanza alivyokuwa na umri wake mdogo, lakini pia vile vile walijua kabisa kwamba kampuni yao ni kampuni ambayo imekuja kama kupita tu, lakini ni kampuni ambayo haiwezi kutoboa hata kidogo mbele ya makampuni makubwa kama yale. Kamra alifika mbele na kuanza sasa kuwasilisha mikakati yao kama kampuni ya Mapande Lobiki ilivyokuwa imepitisha. Mikakati hii ni ile ambayo iliyokuwa imekubaliwa zaidi, ni mikakati iliyokuwa imeandaliwa na mwanadada Kamra. Kamra alianza kutoa summary kabla ya kuanza kuelezea kitu kimoja baada ya kingine. Summary ile baada ya kuifungua tu pale na kuanza kuipitia, shoti kubwa ilisikika katika eneo lile. Hii Ni shoti ambayo iliyotokana na radi kubwa sana ambazo zilizokuwa zinapiga kutokana na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha. Shoti ile ilisababisha vitu pale ndani kuparanganyika na moto ukawa unawaka katika switch mbalimbali. Hali ilikuwa si nzuri kabisa. Hali ile ilisababisha sasa kuahirishwa kwa kikao kile na kuambiwa wangekutana siku ambayo inayofuata ili kampuni hizi mbili ambazo bado zilikuwa hazijakamilisha mambo yake, yaani kampuni ya Mapande Lobiki pamoja na kampuni ya Tampamo ambayo ndio ilikuwa ya mwisho, ziweze kukutana kesho zote kwa ujumla ili ziweze kuwasilisha mambo yao pale, ili sasa iweze kuchujwa na rasmi sasa kampuni moja ichaguliwe na kupewa tenda ile. Msikilizaji, kitendo kile kumbe bwana kilikuwa ni kitendo ambacho ni cha hatari zaidi. Mwanadada Kamra alivyokuwa anajiamini, alijiamini pia hata kesho yake kwamba anakwenda kushinda tenda ile kutokana na mawazo yake kuyaona ni bora kuliko watu wote ambao waliokuwa wamepita, na huku akiwa amebakia mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba labda hana uwezo wa kuja na mikakati mikubwa inayoweza kushinda ya kwake. Kikao siku ile kiliahirishwa, msikilizaji, na hatimaye kesho yake ndio siku ambayo waliokuwa wanakutana sasa ili kusudi kuweza kumalizia kila kitu na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, walisema kwamba mtu ambaye aliyekuwa anafuata alikuwa ni aliyekuwa anawasilisha jana kabla ya matatizo hitilafu ile kutokea, alikuwa ni Kamra Ibrahim Squalas kutoka kampuni ya Mapande Lobiki. Nafikiri aje hapa aweze kuendelea kumalizia, aanze upya sasa, kwa sababu ni alikuwa hajaanza kufanya kitu bado, ili tuweze kuendelea tumsikilize na yeye kabla ya kampuni ya mwisho ya Tampamo. Maneno yale yalisemwa na kiongozi ambaye aliyekuwa anaongoza kikao kile. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanadada Kamra aliongea. Samahani, naomba niwe wa mwisho. Kuna mambo hayako sawa hapa. Maneno yale yaliacha mwanya mkubwa sana katika kufeli kwake. Mwanadada Kamra aliangalia katika kompyuta yake na kukuta kwamba kuna dokumenti nyingi sana hazioni. Dokumenti ambazo alizokuwa anaziamini zilizokuwa ni za muhimu sana katika kuwasilisha wazo lake lile. Jambo lile lilimuumiza sana na hivyo kuhisi kwamba pengine amechanganya mafaili. Kwa hivyo inabidi atulie kwanza ili wakati kampuni ya Tampamo ikiendelea kuwasilisha hoja zao, basi na yeye aweze kutafuta ni wapi ambapo mafaili yake yale alikuwa yameweka na hivyo kupoteza dokumenti zake. Aliendelea kuhangaika kutafuta, na hapo sasa mwanadada Labda alikuwa amepita mbele kwa ajili ya kuwasilisha hoja zake. Tampamo Company Limited ilikuwa imemtuma mwanadada Labda, na hapo sasa alikuwa anaanza kushusha nondo. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanadada yule alikuwa anatoa vitu ambavyo vilikuwa vinaendana kwa asilimia kubwa sana na vitu ambavyo alivyokuwa ameviandaa mwanadada Kamra. Kitendo kile kilimshangaza sana mwanadada Kamra kwamba vipi, mbona anaelezea hoja zangu zile zile ambazo nilizokuwa nimeziandaa, wakati huo vitu vyangu sivioni hapa, kuna nini? Labda aliendelea kutengeneza na kuelezea hoja zake za msingi kabisa ambazo kwa asilimia kubwa zilionekana kufanana kabisa na hoja za mwanadada Kamra. Please. Ali, mbona sielewi? Uelewi nini sasa? Sielewi vitu ambavyo ndivyokuwa nimeandaa sivioni, alafu naona ndo vile vile ambavyo anavyoelezea pale. Labda ni nani ambaye alichukua vitu vyangu huku kuvifuta na kumpatia Labda? Sasa unaniuliza mimi ndo nilikuwa na vitu vyako? Ali, kumbuka kwamba hapa tunaiwakilisha kampuni yetu. Ali Kuya, hii kampuni ndio tunayowakilisha, acha kuwa na ubinafsi. Nieleze ni nani ambaye aliyechukua dokumenti zangu hapa na kumpa Unajua unanichanganya. Nani kampa Labda hizi? Sasa unaniuliza mimi nafahamu bwana. Wewe kama umeuza dokumenti za kampuni useme. Dokumenti hizo tulikubaliana ni za kampuni, kama wewe umeziuza useme. Kwa sababu unaona vile vitu vile vile ndo vile pale ambavyo vinavyoelezewa. Na inaonyesha kabisa kwamba wewe document umeuza kule. Wewe utakuwa bado unatuzunguka wewe. Wewe utakuwa ni lijasusi ambalo la kampuni ya Tampamo. Kwa hiyo umepatia document za kampuni ya Mapande, umeipatia kampuni ya familia yako. Utakuwa unatuzunguka na hayo mambo yote lazima bosi ayajue hayo. Kumbuka kwamba hili jambo liko live kwenye ofisi yetu na bosi anaangalia kila kitu kinachoendelea hapa. Maneno yale yalizidi kumuumiza sana mwanadada Kamra. Mwanadada Kamra alijiuliza ni nani mwingine ambaye ana uwezo wa kuchukua dokumenti zake kama sio Ali Kuya, ambaye alionyesha kukasirishwa sana baada tu ya maandishi yake na mikakati yake aliyokuwa ameiandaa kuonekana imekubaliwa kwenye kampuni ya Mapande kuliko mambo ambayo aliyokuwa ameandaa Ali Kuya. Alijiuliza ni mtu gani wa karibu ambaye anajua data zile. Mtu mwingine anayejua ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ambaye ni Julius, ambaye hawezi kamwe kuchukua zile document na kuipa kampuni nyingine na kuamua kuizima kampuni yake. Mwanadada Kamra alibaki akiwa amekodoa macho tu. Watu wote pale walishangaa sana mikakati ambayo iliyokuwa inaelezewa na mwanadada Labda. Aise, huyo dogo, hii mikakati mbona kama ametuzidi hii? Aise, kweli kampuni. Aise, kila tenda lazima ipate. Kwa mikakati hiyo hapo aise hatutoboi. Waliongea watu wengine ambao waliokuwa wanawakilisha kampuni zao pale. Bana, mikakati ile iliisha yote. Na sasa ulifika muda wa mwanadada Kamra ili aweze kufika na yeye aweze kueleza mikakati yake yote jinsi ambavyo itakavyokuwa inaendelea. Cha ajabu, hakuona tena kabisa zile dokumenti. Kila alipohangaika kuzitafuta hakuziona. Tunashukuru sana baada ya mwanadada Lambda kutoka kampuni ya Tampamo kuwasilisha mawazo yake na mawazo ya kampuni yao, mikakati yao. Tunashukuru sana. Na sasa tumalizie na mmoja aliyebaki kutoka kampuni ya Mapande Lobiko. Karibu sana mwanadada Kamra Ibrahim Skwala. Mwanadada Kamra machozi yalianza kumtiririka. Kila alipoangalia dokumenti zake mahali alipokuwa ameziweka hazioni. Alijaribu kumtazama Ali Kuya kama anaweza kumsaidia, lakini Ali Kuya alikuwa anamtazama kwa jicho bovu kabisa, jicho ambalo lililokuwa linaonyesha kwamba ukome na ukomae. Kamra Ibrahimu Skwala, karibuni sana muweze kuiwakilisha kampuni yenu ya Mapande Lobico Company ili tuweze kumaliza kabisa. Sasa mtuachie kwenye kikao kifupi kwa ajili ya kuchanganua mambo haya. Baada ya kikao hiki mtatuacha sisi, tutaenda machimbo kidogo kupambanisha hoja hizi na hatimaye tutatoka hapa kwa ajili ya kuwatangazia ni nani aliyeshinda hii tenda. Karibu sana tuweze kwenda na muda. Mwenyekiti wa kikao kile alizidi tena kumuita mwanadada Kamra. Mwanadada Kamra alikuwa anajiuliza nijibu nini? Alinama na kusogea karibu na Ali Kuya mahali alipo. Ali, tunafanyaje sasa? Kumbuka kwamba tunaiwakilisha kampuni yetu hapa na bosi yuko live anatazama. Kama tukiangusha kampuni hapa itakuwaje? Hayo mambo unayajua. Nani asiyejua kwamba wewe ni mwanafamilia wa familia ya Skwala ambayo inamiliki kampuni ya Tampamo? Na hivyo vitu vyote document uliziandaa wewe, lakini umeviandaa ikiwa ni gharama zote ni chini ya kampuni ya Mapande. Lakini cha ajabu, bila hata aibu yoyote, umeuza idea zote, umemkabidhi dada yako yule. Alafu kampuni sasa hivi hapa inaingia aibu. Unafikiri ni nani ambaye atahitaji kampuni yetu tena? Yaani mikakati yote umemkabidhi dada yako ili uweze kukuza kampuni yenu ya familia na kuiacha kampuni hii ambayo wewe umesajiliwa ili uweze kufanya kazi. Tunakujua wewe ni jasusi, lakini hayo yote mimi naamini bosi Julius atafanyia kazi.
Hakuna shida kabisa. Mwanadada Kamra aliamua kupita pale mbele na kompyuta yake ambayo kiukweli ilikuwa haina dokumenti yoyote inayohusiana na kazi iliyompeleka pale. Alienda pale akiwa na mawazo kichwani tu, akikumbuka kuhusu mambo ambayo aliyokuwa ameandaa. Lakini alipaswa alete yale mambo, aweke demonstration pale na hatimaye akabidhi kwenye ofisi ya serikali. Angekabidhi kitu gani? Angeongea mdomoni. Je, anakumbuka mikakati yote jinsi ambavyo ilivyokuwa na jinsi ilivyokuwa imejipanga na siri zote za kodi ambazo alizokuwa ameweka? Jibu ni hapana, lakini aliona hakuna namna, ngoja nipite hivyo hivyo na kompyuta yangu nikaongee. Kompyuta alipoifungua pale, alihitajika unganishe vizuri kwenye projekta ili aweze kupitisha slide na kuanza kunarrate, kusimulia kila kitu jinsi ambavyo alivyokuwa amekipanga. Angeonyesha slide gani mwanadada Kamra? Dokumenti zote zilikuwa zimefutika kwenye kompyuta yake. Hata mtu ambaye aliyekuwa anaandaa sasa projekta ili aweze kuonyesha slide, alipounganisha vitu vyote bado kulikuwa hakuna zaidi ya picha tu za mwanadada Kamra akiwa amependeza sana, ndizo ambazo zilizokuwa zinaonekana kule. Aliamua kukata ili kisionekane kitu chochote kwenye ubao katika ukumbi ule. Mwanadada Kamra aliwatazama na kuanza kusimulia. Alipoanza kuelezea vitu ambavyo alivyokuwa ameandaa, haraka sana mmoja alinyosha mkono pale pale. Jamani, utaratibu ni kuonyeshana vitu hapa. Sasa naona mwasilishaji anawasilisha lakini hatuoni kinachoendelea. Au kuna jambo gani la siri hapa? Mbona hatuelewi jamani? Msije mkawa mnatuzunguka jamani hapa. Aliongea mmoja wa wafuasi ambao waliokuwa wameambatana na mwanadada Labda katika ofisi zile. Mwenyekiti wa kikao kile alimgeukia mwanadada Kamra na kuongelesha. Kamra Ibrahim Skwala, samahani sana. Tunahitaji uonyeshe unachokizungumza. Kwa nini? Kwani au hujajipanga? Hamjajipanga? Mwenyekiti, dokumenti zangu sizioni. Sizioni kabisa. Huzioni dokumenti kwa kwamba uliziandaa alafu hazipo? Jana si ulikuwa nazo hapa? Ndiyo, lakini katika hali ya kushangaza ni kwamba sizioni. Sijui hata ziko wapi. Yaani nimetafuta sizioni. Kamra, tuliwaheshimuni sana kampuni ya Mapande Lobiki, tukawaruhusu mje kupambana katika tenda hizi. Cha ajabu hatukujua kwamba kampuni hii ilikuwa na watu ambao na watendakazi wazembe kiasi hicho. Unawezaje kupoteza dokumenti muhimu kama hizo siku ya kuziwasilisha kwenye kikao muhimu kama hiki cha kuchagua ni nani apewe tenda kubwa sana hii ya serikali? Ina maana ofisi nzima ya Mapande yote yote yote, ofisi kwa mjumla wenu wote, dokumenti zimepotea na hakuna ambaye anamiliki hizo dokumenti. Au mnataka mtuletee utani hapa nini? Aliongea mwenyekiti yule, na hapo sasa mwanadada Kamra alikumbuka kwamba dokumenti zile alikuwa nazo yeye peke yake. Lakini pia hata kule kwenye flash alipoangalia hakuzikuta, kwenye kompyuta hakuzikuta. I say, mwanadada Kamra alibaki akiwa amesimama tu, akiwa anatetemeka na kupoteza pozi kabisa kabisa. Alipotazama upande wa pili, mwanadada Labda alikuwa anacheka akiwa anafurahi uso wa bashasha kweli kweli na watu ambao walikuwa wanamzunguka. Wakati huo alikuya na yeye alikuwa anafurahi vibaya mno. Ebu naomba nikuulize kwa mara ya mwisho, Kamra Ibrahimu Skwala, una dokumenti hizo, kuna uwezekano wa kuzipata sasa hivi hapa au hakuna huo uwezekano? Machozi yalizidi kumtiririka Kamra. Nauliza tena, kuna uwezo wa kupata hizo dokumenti au tufunge kikao? Kampuni zipo tayari ambazo zimewasilisha mambo yao. Hakuna ulazima wa kampuni zote kuwepo hizi. Tutaeleza tu kwamba kuna matatizo yalitokea na tutafunga kikao. Tutaenda kupambanisha kampuni hizi ambazo tayari zimewasilisha. Kuna uwezekano wa kupata hizo dokumenti? Labda nimuulize mwenzangu pale. Alikuya, please, Tunaweza kupata dokumenti hizi mahali popote? Ndugu zangu, mimi kusema ukweli na mimi namshangaa mwenzangu huyu Kamra. Alijidhatiti sana kule kwenye, tukiwa tuko ofisini, kwenye ofisi za kampuni yetu ya Mapande Lobiki, na aliaminiwa kweli kweli na kujitangaza vizuri kwa bosi kwamba yeye yuko vizuri. Lakini cha ajabu ni kwamba amepoteza dokumenti zote, alafu ananiuliza mimi, ili hali hakutaka hata hizo dokumenti zake mimi niweze kuwa nazo. Ninamshangaa sana. Nafikiri haya ni masuala ambayo tutamalizana nayo katika kampuni. Ninajua bosi wetu yupo anatutazama, na nafikiri ndiye ambaye atakayeamua ni nini kinachofuata. Lakini hayo masuala ya kuniulizia mimi kuhusu dokumenti, hata yeye mwenyewe anajua kwamba sina hizo dokumenti, na anaongea hivyo makusudi tu ili kusudi kujificha, kutafuta kichaka cha kujifichia. Aeleze kwamba dokumenti ziko wapi. Yalikuwa ni maneno magumu sana aliyokuwa anayatoa Ali Kuya. Yalizidi kugaragaza moyo wa mwanadada Kamra. Alikuwa akijua kabisa kwamba hapa tenda ile inapotea, na swali ni je, atajibu nini kwa kiongozi wake Bwana Julius, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mapande Lobiki? Angejibu kitu gani? Kufikia hapa nafikiri ndugu zangu tunaweza tukahitimisha kwamba kampuni ya Mapande Lobiki imekwisha kuwasilisha hoja zake na tutajua ni nini cha kufanya. Hivyo vitu walivyoongea, tutajua ni nini cha kufanya, lakini hatutamruhusu aweze kuendelea bila dokumenti ubaoni. Kwa sababu watu wote waliotangulia walionyesha hivyo, haiwezekani yeye aonyeshe asionyeshe alafu tumpeleke kwenye ushindani, mwisho akishinda itaonekana kama kuna jambo ambalo lilikuwa haliko sawa huku. Inawezekana kukaonekana kuna rushwa. Kwa hivyo tumesitisha. Mwanadada Kamra Ibrahimu Skwala, unaweza kurudi kukaa. Mwanadada Kamra Ibrahimu Squalas alitoka pale mbele akiwa ametepeta mwili mzima. Aliondoka pale na kompyuta yake huku machozi yakiwa yanamtiririka. Aliporudi huku, maneno yalikuwa ni mengi. Yalikuwa yanatoka kwa Ali Kuya. Naona sasa hivi hapo ndo umefurahi kwamba umeua kabisa kampuni ya Mapande, si ndivyo? Mapande Lobiki unaiua, na sijui kwa nini mkurugenzi alikuamini wewe. Umejaribu kutuhadaa alafu document umezikabidhi zote kwenye kampuni yenu ya familia. Yaani wewe ulistahili kuuawa kabisa, mshenzi mkubwa sana. Badala ya kupata maneno ya faraja, mwanadada Kamra alizidi kupata maneno machungu kutoka kwa mtu ambaye wanayetoka kwenye kampuni moja. Pale sasa walitoka nje kidogo, na ndani ya muda mfupi sana waliitwa ndani tena. Tenda ile ilikuwa imekabidhiwa kwa kampuni ya Tampamo, kampuni ambayo iliyowasilishwa pale, iliyowakilishwa na mwanadada Lambda, dada yake na mwanadada Kamra. Baada ya pale watu walianza kutawanyika, walitoka pale nje, na hapo sasa simu pale pale iliingia. Ilikuwa ni simu inayotoka kwa Bwana Julius, mkurugenzi wa kampuni ya Mapande Lobiki. Ilikuwa inaingia kwenye simu ya Kamra. Nataka nikuelekeze hapo hapo ulipo kwamba kuanzia leo huwezi ukafanya kazi pamoja na kampuni yetu tena. Kitendo ulichokifanya cha kuidhalilisha kampuni yetu wakati ilipokuwa imepata tenda kubwa sana, kupambana katika tenda muhimu sana, lakini umeidhalilisha kampuni yetu kwa kiwango hicho, hustahili kuendelea kufanya kazi katika kampuni yetu. Naomba tumalizane huko huko ulipo. Shenzi mkubwa sana. Ni ukweli kwamba Julius alikuwa anafuatilia kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale ndani, na hasa maneno ambayo aliyokuwa anachochewa sana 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 na Bwana Ali Kuya aliyekuwa akimweleza kwamba mwanadada Kamra ameuza dokumenti zile kwenye kampuni ya familia yao, yani kampuni ya Tampamo inayomilikiwa na Ibrahimu Squalas, baba mzazi wa mwanadada Kamra pamoja na Lambda. Ilikuwa ni rahisi sana kukubalika kwamba mwanadada Kamra ni yeye aliyeuza dokumenti zile na akazifuta kabisa ili zisionekane. Ilikuwa ni rahisi sana kuaminika kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Ibrahimu Squalas aliyemzaa Lambda wa Tampamo ndiye huyu huyu aliyemzaa Kamra ambaye Anajinasibu kwamba anafanya kazi katika kampuni ya Mapande Lobiki. Kitendo hicho kilifanya watu wazidi kuamini kwamba Kamra aliamua kucheza mbinu za kijasusi za kuiangamiza kampuni ya Mapande ili isije ikaleta ushindani mkubwa kwenye kampuni ya baba yake mzazi, yaani kampuni ya Tampamo. Wakiwa pale nje, baada ya mwanadada Kamra kupokea maneno magumu sana ya kuachishwa kazi kutoka kwa bosi wake, pale pale alienda moja kwa moja ili aweze kupanda gari yake. Alipanda gari yake akiwa na machozi mengi sana. Alipoisogeza kidogo, alikuta gari ya dada yake mwanadada Lambda ikiwa imesogea mbele na kama inamzuia njia kidogo hivi. Walikuwa sasa wanakaribiana karibu sana. Mambo. Mambo, Kamra nakusalimia, mambo. Wow. Mwanadada Kamra alizidi kukasirika sana baada ya Lambda kumwongelesha. Hebu ngoja tushuke kwanza tusalimiane. Tushuke, shuka nikwambie. Mwanadada Lambda bwana alishuka kwenye gari yake na kufika mpaka kwenye kioo cha mlango wa gari aliyokuwa anaendesha mwanadada Kamra. Ehe, mambo vipi mdogo wangu? Mdogo wangu, wewe ni mdogo, ni mdogo tu. Nilikwambia wewe ni mdogo tu. Umeonaje? Umeonaje? Ulitegemea kwamba ungeweza kushinda kweli hii tenda? Nipo dada yako alafu ushinde wewe? Singekuwa ni aibu. Ingekuwa ni aibu kubwa sana. Kiukweli nikwambie tu, ni kweli nimetumia dokumenti zako. Utajiuliza sana nimezitoa wapi, sijui nini. Lakini endelea kujiuliza hivyo. Lakini nashukuru kwamba nimeshinda, kampuni yetu imeshinda tenda, kwa sababu haiwezekani uweze kusaliti kampuni ya nyumbani na kwenda kusaidia kampuni ya nje. Nimeshinda na zaidi ya kushinda. Umeona? Yes, nimeshinda na zaidi ya kushinda. Utaniambia nini? Nimekwambia we ni mdogo, ni mdogo tu. Lakini hata hivyo nikwambie, kuna kitu kimoja bado ukijui. Kuna kitu ukijui Kamra. Nimetumia kweli dokumenti zako. Ni kweli tumeziedit. Ulijichanganya sana jana na huwezi jua kwamba ile shoti ya jana ilikuwa imepangwa makusudi kabisa. Hujui? Ile shoti ilipangwa ili kusudi tukishaona dokumenti zako tujue namna ya kuzihariri, kuziandaa vizuri ili tuweze kuzitumia. Ulikuwa hujui. Sasa kitu kingine ambacho ukijui nataka nikwambie Kamra kwamba we ni mdogo, ni mdogo tu. Nikwambie, tumekuja hapa kuwakilisha tu kampuni, lakini tulikuwa tumeshashinda kwa sababu Jackson ana ukaribu mkubwa sana na msimamizi wa ofisi za tenda za manunuzi za serikali Bwana Silayo Mazo. Jackson, naomba nirudie. Jackson ana ukaribu mkubwa sana na msimamizi wa tenda za manunuzi ya serikali Bwana Silayo Mazo. Kwa hivyo tulikuja tu hapa na kampuni zingine ziliitwa tu kama kawaida, lakini tayari Jackson alikuwa ameshahakikisha kwamba kampuni yetu ya Tampamo inashinda hii tenda. Kwa hiyo hata kama nisingetumia madokumenti yako bado tungeshinda vile vile. Umepaelewa hapo? Endelea kusugua sugua bench dada. Sawa eh? Maneno yale aliyoongea Lambda yalimfanya mwanadada Kamra kukasirika na pale pale kumpiga kofi zito sana la uso lililokuwa limepiga macho yake, na pale mwanadada Lambda kujikuta akidondoka pale pale. Mwanadada Kamra alifungua ule mlango na kushuka pale chini na kuanza kumkwidakwida kwa nguvu zake zote mwanadada Lambda pale chini alipokuwa. Wakati anaendelea kumkwida haraka sana, alishangaa mtu ambaye aliyefungua mlango wa nyuma wa gari ya mwanadada Lambda na kuja kumshika kwa nguvu na kumtupa pembeni. Aliyekuwa amemtupa pembeni alipomtazama alikuwa ni Jackson aliyekuwa mpenzi wake hapo awali. We Kamra, kuwa na adabu kubwa sana. Labda sio mtu wa kuguswa guswa na wewe. Jiheshimu, jiheshimu tena yani. Sitaki umguse tena, nitakuvunja vunja vibaya mno. Kamra alijikuta akiwa analia yuko pembeni tu. Alikuwa amedondoka pembeni ya gari yake akiwa analia. Wakati anaendelea kulia, mwanadada Lambda alisaidiwa na Jackson na kupandishwa kwenye gari. Na wakati huo Jackson alimfuata tena Kamra pale chini na kumkandika makofi ya kufa mtu. Kitendo kile kilimfanya mwanadada Kamra kuzidi kulia. Wakati anaendelea kulia, watu waliokuwa wameambatana na mwanadada Lambda walizidi kumcheka. Laana ya wazazi hiyo. Laana ya wazazi. Yaani unasaliti kampuni yenu ya nyumbani, unakwenda kusaidia kampuni zingine. Ni laana hizo. Hey, angalia sasa unaendelea kulia tu. Kazi huko, yani hata watu wa kampuni yako hawawezi kuwa karibu na wewe. Wewe ni chizi kichaa na ulikuwa unajitapa sana, unajiona. Yaani ulivyotoka tu tampamo, hauna kitu chochote tena. Huna uwezo wa kushinda kitu chochote. Unaona sasa ulivyomjinga. Maneno yale yalizidi kumuumiza sana mwanadada Kamra. Wakati anaendelea kulia, mwanadada Lambda alisogea karibu na kioo tena na kumwongelesha. Nataka nikwambie, kuna mambo mengine huyajui hata kama unajifanya kwamba wewe unaweza kupigana. Unamwona Jackson huyu hapa. Baba yake mdogo ni mtu mkubwa sana, na yeye ndiye ambaye amemuunganisha Jackson pamoja na msimamizi mkuu wa ofisi za tenda za manunuzi za serikali. Baba yake mdogo ndiyo yeye ambaye ameunganisha kila kitu. Niko na Jackson na baba yake mdogo ndo ambaye aliyefanikisha mpaka sisi tukaunganisha kila kitu. Yeye ndo mtu mkubwa, huyo baba yake mdogo ndo amesababisha kwamba tuweze kushinda hii tenda. Utakoma pumbavu mkubwa wewe, ndio maana uko kama mtu aliyelaaniwa na wazazi. Maneno yale aliyoongea mwanadada Lambda yalianza kumfikirisha sana mwanadada Kamra. Msikilizaji, unahisi ni kitu gani alifikiri hapa baada ya kuambiwa kwamba baba yake Jackson mdogo ndiye ambaye aliyesababisha hili jambo? Kumbuka kwamba mwanadada Kamra yupo ndani anaishi na kijana Vinodi ambaye anaamini kabisa kwamba huyu Vinodi ndiye baba mdogo wa kijana Jackson. Kamra alijiuliza, ina maana kumbe Vinodi baba mdogo wa Jackson kumbe ndiye ambaye aliyechukua taarifa zangu mimi na kumpatia Jackson, alafu Jackson ameenda amempa dada Lambda. Hivi kumbe Vinodi ananizunguka mimi? Yaani kweli Vinodi namuonyesha dokumenti zangu na ndio maana amefanikiwa mpaka kuzifuta. Amefuta kwenye kompyuta, amefuta mpaka kwenye flash. Kumbe yeye ana mahusiano makubwa na msimamizi wa tenda za serikali. Kwa hivyo alitaka mdogo mtoto wa kaka yake yeye Jackson aweze kufanikiwa. Kwa hiyo akachukua dokumenti zangu akampa Jackson na Jackson amempa Lambda. Mbona alikuwa ananiambia kwamba naweza nikashinda? Kumbe ndo maana alikuwa ananiambia nisijiamini sana. Kumbe anajua dokumenti zangu amezichukua na kumkabidhi Jackson, afu Jackson amempa Lambda. Kweli mimi sipendwi jamani. Nimekataliwa na familia, marafiki, mpaka mtu ambaye naishi naye nyumbani ambaye nina ndoa naye, hata kama ni ya mkataba, lakini Vinodi si wa kunifanyia hivi. Wakati anaendelea kufikiri hivyo, mwanadada Kamra aliondoka pale na kurudi nyumbani. Sasa wakati anarudi nyumbani, ndipo wakati huo huo mwanadada Lambda naye alipokuwa anarudi nyumbani akiwa na furaha kubwa sana kwamba tayari kampuni yao imekwisha kupata tenda kubwa sana. Msikilizaji, alipofika nyumbani mwanadada Kamra alikuwa na hasira sana, akiwa anamchukia sana Vinodi, akijua kwamba Vinodi ndiye ambaye aliyechukua dokumenti na kumpa Jackson. Jackson akampa Lambda. Ni kwa nini? Ni kutokana na maneno aliyoambiwa kwamba baba mdogo wa Jackson ana connection kubwa sana na mmiliki au msimamizi wa ofisi za tenda za serikali Bwana Silayo Mazo. Mwanadada Kamra alirudi pale akiwa anajiuliza sana, huyu mtu nitawezaje kuishi naye hapa ndani? Hivi kweli nautafuta upendo wake, lakini kweli bado ameamua kuchukua dokumenti zangu na kumpa Jackson tena? Sawa tu. Alifika nyumbani na kujitupa kwenye sofa akiwa amekaa. Alikuwa na mawazo mengi sana. Kijana Vinodi aliingia ndani na yeye akiwa anatoka kwenye mihangaiko yake.
Oh. Kamra. Mambo vipi? Kwanza Dogodi amekula?
Amekula.
Vipi, mbona umepoa sana? Vipi, masuala ya tenda hayajaenda vizuri nini?
Kama ambavyo ulivyokuwa unajua kwamba hayawezi kwenda vizuri, na mambo ambayo ulionifanyia unayajua wewe.
Mambo gani tena Kamra?
Unaelewa vizuri jinsi ambavyo ulivyoamua kunizunguka.
Yaani nikuzunguke mimi? Hivi nakuzungukaje mimi tena? Mbona lakini wewe una shukrani? Hata kuingia wewe kwenye kinyang'anyiro cha tenda hicho, sio mimi ambaye nilihangaika kuhakikisha kwamba natumia jina langu ili kusudi na nyinyi muweze kuingia kampuni yenu, muweze kuingia kwenye hiyo tenda. Sio mimi.
Ni kweli Vinod, lakini unajua kitu ulichokifanya. Umeamua kubadilisha mpaka dokumenti zangu na kuzifuta na kuwapatia washindani wangu mimi.
Hivi una akili sawa sawa kweli? Una akili sawa sawa? Yaani mimi nichukue dokumenti zako niwape watu wengine? Sikujua kama ninasaidia mtu mpumbavu namna hii. Kamra, sikutegemea kama unaweza kuwa mjinga wa kiasi hichi.
Unaweza ukaniona ni mjinga sana, lakini siwezi kuwa mjinga wa level ambayo nisijue kinachoendelea. Na kama unaona kwamba ulinisaidia sana, ni bora usingenisaidia, kwa sababu umeenda kunidhalilisha zaidi kuliko unavyofikiri.
Nafikiri una akili nzuri.
Ni kweli sina akili nzuri, na ndio maana nikaibiwa dokumenti zangu na kukabidhiwa washindani wangu na mimi nikaja kuaibika.
Afu kwanza wewe sitaki upuuzi wako unaoendelea kuongea hapa. Wewe kama umekosa umekosa kwa ujinga wako, sio mimi. Na usikaje? Nimehangaika na wewe kukutetea, kuhangaika ili uweze kuingia kwenye tenda hizi, lakini bado unaanza kuniletea mambo ya kijinga kijinga. Sijui kwa nini unawaza haraka kijinga jinga hivi. Pumbavu mkubwa kwanza sana. Hebu niache kwanza niondoke hapa. Mimi nilitegemea nitakuja uniambie hata asante, afu bado unaongea mambo ya kijinga kijinga sana.
Kwa 100% mwanadada Kamra alikuwa anajua kabisa kwamba aliyeharibu ile tenda si mwingine lakini ni baba mdogo
wa Jackson, ambaye kwa yeye anaamini kwamba ni Vinod. Sasa je, hivi ni kweli huyu Vinod ni baba mdogo wa Jackson au kuna mambo ambayo yameingiliana hapa? Mbona kama mimi mwenyewe naanza kuona kama kuna mashaka makubwa sana. Anyway, tuendelee na simulizi yetu, tunaweza tukajua mbele ya safari. Basi bwana msikilizaji, baada ya maongezi machache pale yaliyokuwa yanaonyesha kwamba wote wakiwa na hasira, mwanadada Kamra aliwaza hawezi kutoka pale, lakini wakati anaendelea kuwaza kutoka, wazo hilo ni kama alikuwa amemhamishia bwana Vinod. Vinod aliingia ndani chumbani haraka sana, alitoka pale na kuwasha gari lake na kwenda kwa rafiki yake wa karibu bwana Ranka. Alipoenda, hata mwanadada Kamra hakutaka kuendelea kukaa pale. Alisema ni lazima aondoke pale, atafute sehemu apumzike tu. Ni kweli alienda sehemu ambayo iliyokuwa na pabu moja hivi. Alianza kunywa pombe na hatimaye baada ya kunywa pombe akalewa vizuri, akasema sasa ni wakati wa kuondoka. Alitoka na kufata gari lake mahali lilipo. Wakati yupo kwenye lile gari anataka kupanda, haraka sana alishangaa mtu ambaye aliyemshika kwa nguvu. Watu wawili wakaja na hatimaye wakamchukua na kumpeleka kwenye gari nyingine, ambayo sasa hiyo gari ndipo ambapo walipomweka na kuondoka naye. Msikilizaji, wanampeleka wapi mwanadada Kamra? Tukutane katika sehemu inayofuata. Ni nini kinafuata? Hawa watu vipi? Wataendelea kuishi wote pale ndani au shida ni nini? Kamra amepelekwa wapi? Vipi? Ni kweli kwamba Vinod ndiye ambaye aliyeuza dokumenti za mwanadada Kamra na kumpa Jackson, Jackson akampa Lambda? Ni kweli? Na kama si kweli, je, huyo baba mdogo wa Jackson ni nani? Ni kweli Vinod ni baba mdogo wa Jackson? I say, kuna mambo mengi sana bado, naomba tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya ngapi? Itakuwa ni sehemu ya 6. E bwana, tuagane, bye bye, tukutane sehemu inayofuata.